Diamond Platnumz kwa sasa yuko pale nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya ziara yake kubwa ambayo ni kwa ajili ya kuweza kuirekebisha albamu yake ambayo ametujuza kwamba inatoka 2021 mwaka huu, japo hajatuambia tarehe wala mwezi, lakini ametujuza kwamba inatoka mwaka huu 2021. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz yuko pale nchini Marekani na ameweza kufanya ziara yake kubwa na wasanii wakubwa pale nchini Marekani. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Diamond ameweza kuingia mkataba na kampuni kubwa kabisa ya Wanams Music Group ambayo ni kampuni ya kusambaza mziki, na kampuni hiyo inafanya kazi na wasanii wakubwa. Naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz anaweza kunufaika na kampuni hiyo kubwa ya Wanams Music Group ambayo ni kampuni ameungana nao mkataba kwa ajili ya kuuza ama kusambaza nyimbo zake mwenyewe Diamond Platnumz. Na tuliona kwamba siku kadhaa zilizopita tuliona picha za wasanii kadha wa kadha Diamond Platnumz akipiga nao na kuweza kuzisupply katika akaunti zake za Twitter pamoja na Facebook, lakini pia Instagram. Tuliona picha akiwa na Pastor Ramsey, lakini pia alikuwa na T Genesis, rapper mkubwa huwa pale nchini Marekani, lakini pia Swahili, lakini pia kulikuwa kuna Alicia Keys, bila kumsahau rapper mkubwa mwingine ambaye anaendelea kufanya vizuri sana, namzungumzia Wiz Khalifa ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la See You Again, ambaye ameweza kuachia ngoma kadha wa kadha kama Promises, lakini pia kuna See You Again ambao kwa sasa hivi See You Again imekuwa ni ngoma ya dunia na wengi tunaitumia endapo tu tukiwa tumeondokewa na wapendwa wetu wakubwa, basi huwa ndo tunaitumia ngoma hiyo. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz watu hao wameweza kukutana nao na kuweza kufanya nao ngoma, japo hatuna uhakika sana, lakini tumeona baadhi ya wasanii ambao wameweza kupiga nao picha, tumeona kwamba wakiwa katika studio na wakiendelea kufanya ya kwao pale. Na kwa sasa hivi inaonekana akiwa na Akon, ambaye Akon ni msanii mkubwa sana ambaye mwenye asili ya Kisenegal, lakini kwa sasa hivi anaishi pale nchini Marekani. Na Akon bwana alishawahi kuweza kuipa heshima Afrika Mashariki, tasnia kubwa hii ya mziki, japokuwa anaishi pale nchini Marekani, lakini alishawahi kuipa heshima kubwa Afrika Mashariki kwa ujumla, na ndo mtu ambaye ameweza kuisimamisha vyema bendera ya Afrika Mashariki mpaka sasa hivi tu wengi tunajulikana na nchi mbalimbali kuhusiana na swala zima la mziki. Ngoma ambazo ameweza kuzifanya, alifanya ngoma nyingi, kuna Gero na ngoma nyingine kadha wa kadha, African Queen na ngoma nyingine ambazo ukizifuatilia unaweza ukaona kwamba ni msanii mkubwa amewahi kufanya vizuri na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri, japokuwa amepoa design fulani, lakini bado akiweza kuachia ngoma anaendelea kuistua ama kuitekenya dunia, kwa sababu ni msanii mzuri, anaendelea kufanya vizuri. Wengine Waswahili wanasema kwamba kizuri huwa hakifi, kinaendelea kudumu miaka nenda rudi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeona kwamba picha nyingi zikiwa zinapigwa akiwa na Diamond Platnumz, na pengine kunaweza kukaa kuna chochote kitu kinaweza kufanyika, na pengine pia Diamond Platnumz ambaye anaweza kwamba kuweza kufanya kitu na Akon na kitu kikawa kikubwa zaidi na watu wengi wakaweza kukipokea kwa kasi. Diamond Platnumz amekiri kuachia albamu yake mwaka huu 2021, japo hajatujuza kwamba ina jina gani, lakini pia ina mikwaju gani, lakini listi nzima nafikiri ataitoa hivi soon kwa ajili ya kuweza kuweka sawa albamu yake na watu kuweza kuifahamu. Lakini tu kwa ujumla tumeona kwamba ukaribu wake na wasanii wakubwa. Mmoja wa wasanii ambaye tumewahi kuona ukaribu wake ni Pastor Ramsey ambaye anafanya vizuri naye, lakini kuna T Genesis, rapper mkubwa pale nchini Marekani na anaendelea kufanya vizuri pia, lakini pia Swahili, wengi tunamfahamu Swahili, anaendelea kufanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa kule kwao, lakini kuna pia Alicia Keys naye pia anaendelea kufanya vizuri. Right now ameweza kujumlishwa Akon pamoja na Wiz Khalifa, ambako wao pengine wakawemo au wote wakawemo moja ya albamu ya Diamond Platnumz ambayo itatoka mwaka huu. Pengine ngoma hizi zitakuwepo katika albamu hiyo ya Diamond Platnumz ambayo itatoka 2021. Albamu ni kubwa, wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz albamu yake ya Born from Tandale ilivyoachiwa ilifanya vizuri na ilipokelewa, lakini collaboration nyingi pale zilikuwa ni za Tanzania. Aliweza kufanya collab pamoja na Young Killer na collab ikaendelea kufanya vizuri, lakini Vanessa Mdee na collab pia iliendelea kufanya vizuri, lakini pia na wasanii wengine wengi kutoka hapa nchini Tanzania na collab ilifanya vizuri, lakini pia albamu hiyo nayo ilipokelewa. This time wameamua kuweza kufanya collab na wasanii wengi wa nje. Lengo lake kubwa Ni kuiweka heshima ya Tanzania ikaweza kusimama pale ambapo imeweza kusimama na akaendelea kuisimamisha na pengine tukaona kwamba mwakani akaweza kushiriki katika tuzo kubwa ya Best Global Music Album ambako ikawa ni albamu yake bora ya mwaka na pengine akaweza kuchukua tunzo hiyo kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo tunatarajia. Bwana, kama ambavyo tumekujuza kwamba Amini Diamond Platnumz pamoja na Akon wana lao kubwa ambalo wanatarajia kuweza kulifanya. Sasa wadau wengi wameweza kulizungumzia hili na kwa upande mwingine wengi wameweza kusifu kwa hiki ambacho kimefanyika na wengine kuweza kusema kwamba pengine Diamond Platnumz ameamua kuweza kubadilisha mazingira, japo mashabiki wengi wamembeza Akon kwamba sio msanii ambaye anastahili kubaki katika kufanya collaboration na Diamond Platnumz, wanamweka katika nafasi ya kwake Dudu Baya kwamba amechoka na astahili, lakini Akon ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri. Nikianza na huyu anasema Akon yuko vizuri na aendelee kufanya collab, lakini kuna mwingine anasema Diamond Platnumz yuko vizuri na anaitangaza vyema Tanzania, lakini kuna mwingine hapa anasema huyu jamaa tumwache apite tu, sio wa kubishana naye. Hivyo ndivyo ambavyo ameamua kusema. Lakini kuna mwingine ameweza kutagi pale na kusema Simba, lakini kuna mwingine amesema Diamond hongera sana, hivyo yeye ameweza kumpa pongezi. Lakini kuna mwingine amesema bado Chris Brown tu, afu akaeka emoji fulani za kucheka kwamba anahitaji kumuona Diamond Platnumz akiendelea kufanya collaboration na wasanii wakubwa pale kama Chris Brown. Kuna mwingine anasema tunasubiria albamu kubwa kutowahi kutokea duniani hii ya mfalme wa Bongo Flava, akamhashtag Diamond Platnumz na emoji kibao pale. Lakini chini kuna mwingine amesema Simba wa dunia. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna mwingine anasema Simba unaunguruma. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuweka. Lakini kuna mwingine anasema maana kuna mwingine hapa amesema hii albamu ikitoka jiji litazizima. Hivyo ndivyo ambavyo ameamua kuweza hapo chini komenti yake. Lakini kuna mwingine anasema mwaka huu ni wako Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza pale chini kuweka. Lakini kuna mwingine anasema Simba huyo. Kuna mwingine anasema wa kwanza kuviewers leo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna mwingine anasema Diamond Platnumz ni next level kabisa. Kuna mwingine hapa chini Simba, namkubali sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho anachokifanya, saluti kwako. Lakini kuna mwingine huyu anasema kapania huyu jamaa na namkubali sana. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema. Kuna mwingine hapa anaposema game inaendelea kuchangamka. Kuna mwingine hapa anasema mfalme wa Bongo Simba, good like, bahati njema, ameweza kumpongeza kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Kuna mwingine hapa chini ameweza kusema acheni mapovu wa Swahili, kwani kuvaa msalaba ndo nini mpaka mtu aseme hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema. Huyu anazungumza huu. Bwana, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kututafuta ama kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram tunatumia kama Msafi Media. Hapo utakuwa umetisha.